Ladies and gentlemen, 2022 hii hapa ni ST Bongo. Mimi naitwa Anania Junior Magician Presenter. Bwana, mimi leo niko mtaani na kuzungumza na watu. Kuna moja kati ya neno ambalo limekuwa likitrend sana, neno MGAIGAI. Hili neno MGAIGAI nimekuwa nikiwasikia watu wengi sana wakizungumzana kuhusiana na neno MGAIGAI. Inawezekana wewe pia kama umelisikia lakini ukawa hujui maana yake. Mimi kwa mtu mmoja aliniambia, "Oya Anania, wewe MGAIGAI nini?" Kabakia kucheka tu, lakini sijui maana yake. Lakini nimeona kiasi kuzidi kwenda neno hili limekuwa linazidi kutrend. Sasa leo hii nimeona bora niingie mtaani nipige story na wana waniambie neno MGAIGAI maana yake nini na limetokea wapi hili neno. Mimi niko kipande cha Mbezi Beach hivi huku maeneo fulani hivi ambapo upepo wa bahari ndipo ambapo unapovuma. Kumbuka kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa utakutana nami kupitia ST Bongo. Miwacha nipige story na watu ambao wako maeneo haya hapa waniambie wanafahamu nini kuhusiana na neno MGAIGAI. Miwacha nipige nao story waniambie wanafahamu nini kuhusiana na neno MGAIGAI. Habari zenu? Fresh, mko poa? Mko vizuri zaidi? Nyinyi mnaonekana wagaigai.
Sio kweli. Kama mimi ndo sio MGAIGAI kabisa.
Kwani hivi neno MGAIGAI lina maana gani? Mbona umeshtuka sana hivi?
Maana MGAIGAI yani mtu ambaye hasomeki. Yaani mtu ambaye chenga yani unaweza mkapanga jambo, mwenyewe mnajua nakaa sawa, kumbe yani vipi hata ukiwa na appointment naye yani ile ana ugaigai mambo mengi yani atulii yani ile hakai kwenye reli kivipi? Muda mchache ushaambia mtu hivi, yani ugaigai ndio maana yake yani mtu hasomeki yani kama karate unageuza eh.
Lakini wewe sio MGAIGAI.
Ah, wewe sio mimi MGAIGAI, mimi mzungu kabisa babu.
Wewe leo tangu amke ushakutana na mtu MGAIGAI?
Sana.
Tangu leo umeamka.
Ai, yani kinoma sana kama hapa ninapokuambia hapa nishakutana na mtu MGAIGAI mmoja kaniayusha, tumepanga appointment tangia saa 4. Saa hizi saa ngapi kaka mkubwa? Saa 7 sijui kasoro hii.
Noma sana.
Alafu ndo anatimba. Sasa si MGAIGAI huyo? Yaani MGAIGAI ni kama babaifu.
Babaifu fulani.
Babaifu fulani. Yaani huyo mshikaji nilopanga naye appointment sio mbabaifu kapitiliza. Yuko kwenye yani ananiaga kwenye ubaibai kabisa yani.
Yeye tena amekuwa sio MGAIGAI, kwa bye bye tena.
Anaaga kabisa yani.
Hivi hili neno asili yake ilikuwa imetokea wapi MGAIGAI?
MGAIGAI nikisema asili yake sijui, lakini mimi naona kama vile lugha za mtaani, si unajua? Yaani kama mitaani tu, yani sio lugha za kitatu, yani kwa wauni tu.
Wapi?
Ndio mimi ninavyojua, sijui zaidi ya hivyo eh.
Bwana basi fresh.
Poa poa, karibu tena.
Basi usiwe MGAIGAI au sio?
Ah, sitaki bwana.
Bwana mimi naendelea kupiga story na watu wengine kuhusiana na hili neno MGAIGAI lina maana gani, kwa sababu limekuwa ni moja kati ya neno ambalo limekuwa likitrend sana. Ila nimekutana na mwanangu hapa. Bwana ni aje? Shwari?
Shwari.
Mwanangu sema MGAIGAI sana mwanangu wewe.
Ah, mimi sio MGAIGAI bro.
Wewe sio MGAIGAI?
Yeah.
Wewe nani mwanangu?
Mimi mtu wa kawaida tu lakini sio MGAIGAI bro.
Hivi nikisema MGAIGAI wewe unafahamu nini mwanangu?
Yaani MGAIGAI ni mtu ambaye ana mambo mengi yani. Unajua? Yaani mambo yenyewe anayofanya haeleweki yani kwa mfano tuseme.
MGAIGAI huyo.
Haeleweki yani mambo anayofanya. Anaweza akamka asubuhi asipige mswaki yani hivyo yani. Unajua? Yaani hata kuna uso anawi kapanda kwenye gari nini fujo fujo yani ndio hivyo MGAIGAI yani.
Noma sana.
Yeah.
Bwana basi fresh mwanangu.
Haina no.
Inawezekana hivyo ndivyo ambavyo kila mtu akawa yeye anavyofahamu kuhusiana na neno MGAIGAI. Niko na mwanangu hapa kanipiga jezi za Tanzania. Ni aje baba?
Haikatai babake, haikatai, haikatoksi baba na baba.
Aikatoksi. Tuko vizuri.
Baba kama kawaida tunaendelea.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Ozu. Au Idi.
Ozu au Ozu?
Ozu, sio Ozu.
Ozu. Kuna mwanamuziki anaitwa Whozu, unamjua?
Namjua sana afu namkubali sana kinyama hiyo hapo.
Nyimbo yake gani ya Whozu ambayo unaikubali?
Uendi mbinguni.
Hebu niimbie kidogo. Kidogo tu.
Mambo ya kujichora tatu. Si kila mtu anajua. Ulipojichora tatu ufike mbinguni.
Mama yangu. Bwana, hivi unaonekana kama MGAIGAI sana mwanangu.
Hapo umenichanganya kidogo ugaigai.
Kwa hiyo unafahamu nini maana ya neno MGAIGAI?
MGAIGAI ni mtu kama mtukutu mtukutu hivi, mtundu mtundu.
Unafahamu nini kuhusiana na neno MGAIGAI?
MGAIGAI. Unanichanganya. MGAIGAI, MGAIGAI. MGAIGAI ni mtu mtundu sana. Yaani kila kitu anamaanisha na kijua yeye yani.
MGAIGAI wewe.
MGAIGAI yani ni mtukutu, yani kila kitu yeye mjuzi.
Utamwambia nini sasa? Mimi utanieleza nini? Mimi kitambo town, utanieleza nini? Mimi muuni kitambo, utanieleza nini? Ah, yani mimi hivyo mjanja kila kitu ndo MGAIGAI.
Lakini mwanangu wewe sio MGAIGAI.
Mimi sio MGAIGAI ila mtukutu.
Ila wewe mtukutu mwanangu. Sasa mtukutu si ndo MGAIGAI, umeniambia mwenyewe hapa.
Basi. Eh?
Wewe mwenyewe si unaniambia hapa MGAIGAI ni wake ni mtukutu.
Ah, yani MGAIGAI na maana amebeba mambo kibao yote. Sasa mimi ni mtukutu nimebeba kitu kimoja.
Moja, lakini sio MGAIGAI.
Ah.
Bwana noma sana hizi hapa mwanangu.
Haikatai haikatoka.
Bwana mwanangu vipi? Tuko vizuri? Niambie mwanangu. Mbona unakaa kama MGAIGAI sana mwanangu?
Ah, mimi sio MGAIGAI bro. Sio MGAIGAI bro.
Kwani MGAIGAI kwani ina maana gani mwanangu?
Sijajua, labda unipe maana wewe.
Wewe kusikia neno MGAIGAI?
Ah, sijaisikia bro.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Mimi neno MGAIGAI nimekuwa nikilisikia sana katika mitandao ya kijamii, watu wanaitana MGAIGAI. Hata mimi mwenyewe pia nishawahi kuitwa MGAIGAI, lakini nimekuwa sijui nini maana yake, ndio maana leo nimeamua kuja kupiga story na nyinyi huku. Labda mniambie nini maana ya MGAIGAI. Kwa hiyo maana wewe umelisikia kwangu mimi leo kabisa kwa mara ya kwanza.
Unasikia mara kwanza kwako wewe.
Bwana mwanangu wewe, vipi mwanangu?
Kama kaa.
Mwanangu ushawahi kusikia neno MGAIGAI?
Ah, MGAIGAI nasikiaga ila sijajua maana yake.
Hujui maana yake.
Yeah.
Wewe unavyohisi MGAIGAI ina maana gani yani?
Yaani ni mtu ambaye ana mwelekeo.
MGAIGAI.
Unasikia upo kama MGAIGAI, yani kama vile mtu ambaye ana mwelekeo fulani hivi.
Basi sawa, hizi hapa mwanangu. Eh bwana, wacha mimi naendelea kuuliza watu wengine. Bwana ni aje mwanangu?
Safi.
Shwari.
Shwari vipi kaka?
Mbona MGAIGAI sana mwanangu wewe?
Ah, tupo kaka.
Wewe MGAIGAI eh?
Mimi ni Masai Jirino.
Eh. Wewe sio MGAIGAI.
Ah, wapi?
Unafahamu nini maana MGAIGAI mwanangu?
Eh?
Unafahamu nini maana MGAIGAI?
Maana MGAIGAI?
Eh.
MGAIGAI, ah, inabidi tu niambie kakaangu sijafahamu hiyo.
Mimi mwenyewe nimekuwa nikisikia katika mitandao ya kijamii, wengine wanasema kwa MGAIGAI ni mtu ambaye haeleweki eleweki, yani hasomeki someki.
Ah, sisi tunasema kasomeka kaka tupo.
Basi sawa. Okay, hii hapa ni ST Bongo TV, mimi naitwa Anania Junior. Kubwa tu zaidi, naendelea kupiga story na watu kuhusiana na neno MGAIGAI. Kila mtu yeye anakuwa na perception yake tofauti tofauti. Wengine wanakuambia ni mtu ambaye asioeleweka, ni mtu ambaye asosomeka someka, lakini nahisi nitapata zaidi maana neno MGAIGAI. Bwana ni aje? Shwari mzee wangu, sogea kidogo hapa, sogea kidogo hapa. Hebu acha ugaigai kidogo mwanangu.
Niambie.
Wewe MGAIGAI nini mwanangu?
Ah, no, mimi sio MGAIGAI.
Wewe nani mwanangu?
Mimi naitwa Freddy.
Freddy.
Yeah.
Hivi ukisikia mtu anasema wewe MGAIGAI unafahamu nini?
Na MGAIGAI kwangu bado neno hilo bado neno jipya kwangu.
Hujasikia watu.
Sijasikia mwanangu.
Nimekwambia kuna watu wengine wanalijua, kuna watu wengine hawalijui. Basi hizi hapa mwanangu. Au sio? Au sio? Umetisha mwanangu. Bwana vipi mwanangu? Bwana vipi mwanangu? Sogea mwanangu, acha ugaigai mwanangu. Mbona kwa gaigai sana mwanangu? Au niingie? Eh bwana, niko jikoni kwenye maakuli huku. Tuko vizuri?
Fresh.
Eh bwana, ukisikia neno MGAIGAI unafahamu nini wewe?
Ah, neno MGAIGAI sifahamu chochote kuhusu MGAIGAI.
Wala hujawahi kulisikia neno MGAIGAI?
Nalisikia lakini hata sielewi kwamba maana yake ni nini MGAIGAI yani.
Unalisikia lakini ulielewi.
Ah, silielewi.
Wewe ushawahi kuitwa MGAIGAI na mtu?
Sijawahi na sitaki mtu aniite MGAIGAI yani.
Sasa kama ulijui na kwani sasa hutaki?
Hmm?
Inaweza labda ikawa ni jina zuri.
Ah, wewe siwezi mtu aniite MGAIGAI afu sielewi maana yake. Na sitaki mtu aniite MGAIGAI. Labda ningekuwa najua maana yake hapa kiniita MGAIGAI fresh.
Wewe hujawahi kumuita mtu MGAIGAI?
Sijawahi.
Nani ulimsikia akimuita mwenzake MGAIGAI?
Ah, nasikia tu maneno huko mtaani MGAIGAI, acha sijui acha mambo ya kigaigai sijui nini, nasikiaga tu hivyo.
Au sio?
Eh.
Eh bwana, basi poa. Mimi leo nilikuwa kipande cha Mbezi Beach, nilikuwa nikipiga story na watu kuhusiana na neno MGAIGAI. Kubwa tu zaidi, endelea kuangalia ST Bongo TV. Mimi naitwa Anania Junior, tukutane kesho kuna majaliwa. Ciao.